Na mvutano wa kisiasa umeibuka upya jijini Nairobi, huku aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akimshambulia vikali Rais William Ruto akiendelea na mikutano yake ya kisiasa jijini. Gachagua amemshutumu Rais Ruto kwa kushindwa kuliongoza taifa, akiahidi kuunganisha upinzani kumtimua mamlakani mwaka wa 2027. Mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kaguongo anaarifu zaidi.
Harambee!
Katika hotuba kali inayochochea joto jipya la kisiasa, naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua aliongoza mkutano wa kisiasa jijini Nairobi, akitoa mashambulizi makali dhidi ya aliyekuwa bosi wake Rais William Ruto.
Aendelee asiendelee? Kwanza wakisema ni mimi, nitakimbiza hii mtu kama baisikeli ya kuimbiwa. Nitamtorosha kabisa, si ndio?
Gachagua ambaye ameonekana kujipanga upya kisiasa amesema kuwa muungano wa upinzani uko imara na unaongoja kutangaza mgombea wao wa urais hivi karibuni.
Tumeungana na Kalonzo Musyoka, tumeungana na Eugene Wamalwa, George Natembeya, Martha Karua na mimi Mandrigiji, si ndio? Na tumesema tutatoa kiongozi mmoja wa kupeleka Kasongo nyumbani, si ndio? Wakiamua ni Kalonzo Musyoka mtampigia kura, wakiamua ni Natembeya mtampigia kura.
Mapema akiwa katika kanisa la PCEA Kayole Parish eneo la Embakasi Central, Gachagua alitoa hotuba nzito akimlaumu Rais Ruto kwa uongozi mbovu anaosema ulisababisha uharibifu mkubwa wa taifa ndani ya miaka mitatu pekee.
Mambo ya primary imeharibika, mambo ya SHA haifanyi kazi, biashara zimesimama. Na mimi nasikia Ruto akisema ati yako na mpango ati ya kufanya Kenya to be a first world country. Ni muongo si muongo? Now William Ruto aka Githinji.
Aidha, aliahidi mageuzi makubwa serikalini ikiwemo mfumo mpya wa kuajiri maafisa wa polisi katika kila eneo bunge endapo watashika hatamu ya uongozi mwaka 2027.
Mimi sina ubaya na mtu yeyote na sina chuki. Mimi I have to do the right thing. Lazima Mungu anisaidie na viongozi wengine, we liberate this country by getting rid of William Ruto and getting a new president who knows what he's doing.
Wakati wa ile serikali ingine mimi sikuona stima zikizimwa. Juzi ametangaza ataanza kuzima stima. Na ameanza kuzima stima. Na kama ungekuwa umeingia kwa hiyo mtego yake, umenunua hiyo pikipiki ya electric, ungekuwa unachajia wapi? Ama utakuwa unachajia wapi? Sasa hii ukora ndio nawaambia, saa ingine tunakaa na hatuangalii. Saa ingine tunaangalia hatuioni.
Harambee!
Huku Gachagua akiendeleza kampeni yake ya kisiasa, matamshi yake yanaashiria sio tu uhasama wa kisiasa bali pia mwanzo wa mabadiliko makubwa ya upinzani kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Meja Donka anatosha hatoshi?
Mike Kaguongo, TV47.